Ukweli. Baadhi yetu mnakera. Sisi sote ni watu wazima, tunajua tuna kikao kinaanza saa 4, tunachelewa na wengine hawajafika. Tunakera na ni dharau. Haiwezekani mwenyekiti afike asubiri watu hapa. Huo ndio ukweli. Let us be serious. Kikao kingine mimi nikiita kama mwenyekiti, ukichelewa usije, otherwise nitakudhalilisha, nitakuzuia kuingia kwenye kikao. Kama una dharura, toa taarifa mapema. Let us be serious. Haiwezekani tumeingia na wajumbe wote, lazima tuambiane ukweli, kwa sababu hiki ni kikao cha kisheria. Kwa wale ambao tutachelewa bila sababu, akidi isipotimia tutakuchaji gharama, otherwise tunakuondoa kwamba ufai. Haiwezekani. Hatuwezi kufanya maendeleo kwa kubembelezana, haiwezekani. Mimi lazima niseme ukweli, huo ndio ukweli. Kwa wale ambao tumefika kwa wakati, ninawashukuru na wapongeza sana wote. Tuna majukumu kwa kujua kwamba tena kikao hiki tunawakilisha wananchi, tunazungumzia miundombinu, barabara za mkoa wa Dar es Salaam, watu wanakuja kwa wanavyotaka, haiwezekani. Mimi ni mkweli, lazima niseme ukweli. Vikao vyetu tunataka matokeo. Dar es Salaam tumeamua kwenda kwenye outcome, kwenye matokeo, sio ubabaishaji wala sio kupiga kelele, haiwezekani. Kwa mimi lazima niseme ukweli, huo ndio ukweli. Kwa wajumbe, ukiacha waalikwa, wajumbe lazima tufike kwa wakati. Kwa mimi nipenda niseme hilo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe ndio mwenye ilani mama, na tunafanya haya kutekeleza ilani. Ukisikia tumefukuzana hapa utuvumilie, lakini lazima tuwe na discipline. Lazima mama tuweke nidhamu, na wale ambao tutaona wanaleta shida tutawaambia na chama kule, muwaulize kwa nini hawatendee haki wananchi. Kwa hiyo niseme kuanzia sasa tuhakikishe tunazingatia muda. Sisi watendaji, mtoe taarifa mapema na makabrasha ndani ya muda, wajumbe wayapitie. Wakija hapa hatuchukui muda mrefu, lakini lazima tuhakikishe tunafika ndani ya wakati na tunatumia muda vizuri. Yoyote ambaye hatafika bila sababu za msingi tutamuuliza, na ikibidi kumwajibisha tutamwajibisha. Hiki ni kikao cha kisheria, huo ndio ukweli. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu wajumbe, niseme lingine. Tusilazimishane kufukua makaburi, ikibidi tutayafukua. Mkoa wa Dar es Salaam una miradi mingi, na hapa tunazungumzia miradi ya barabara, lakini wape mfano, fedha tulizonazo ni kidogo. Lazima tuhakikishe vipaumbele vyetu vinazingatia mahitaji ya wananchi, vipaumbele vyetu vinazingatia mahitaji halisi. Tumekuwa na miradi hapa, fedha kidogo, baada ya kupeleka kwenye miradi mingine. Kuna miradi sasa hivi imekaa inatutesa. Tunaangalia kwa mfano, kusema mradi wa masoko, watu wamekuwa binafsi, wamejiangalia wao wenyewe, wameangalia umaarufu wao, miradi imepelekwa sehemu haina tija.
Naona wakuu wa wilaya wanahangaika hapa kuambia tuingie kwa masoko, kaeni bure. Watu hawataki. Umepeleka masoko, hakuna barabara, hakuna wateja, kwa sababu tumekuwa wabinafsi. Mimi lazima niseme ukweli, leo sisi tunateseka hapa kwa sababu ya ubinafsi ya watu wachache. Tunapofika katika masuala ya jumla, tuangalie uhalisia, tuache kujitazama sisi wenyewe. Kama tunasema tunatengeneza barabara, tuangalie vigezo na tujiulize vipaumbele vyetu tulivyoweka, kweli tukiweka kwa wananchi watasema ni vipaumbele sahihi? Au kwa sababu tunajifungia humu ndani, tunaamua tunavyoamua, tunafanya maamuzi ya kujijenga kama watu binafsi, lakini at the expense ya wananchi wetu wanyonge. Si sawa. Mimi lazima niseme hivi. Tuna miradi mikubwa, tumeacha kupeleka pesa katika miradi mingine, lakini miradi hiyo ni ya ovyo. Yawezekana sio sisi tulio humu ndani. Na yasema haya ili tunapokuja kuangalia vipaumbele vya barabara tunazopitisha, tuangalie mambo ya msingi, tuzingatie vigezo, tuzingatie mahitaji ya wananchi, tutangulize maslahi ya nchi mbele. Nayasema haya tujue dhamana tulionayo kweli. Na mimi nawahurumia waheshimiwa wabunge, nawahurumia sana. Na leo waheshimiwa wabunge, nitatumia nafasi yangu kama mwenyekiti, mzungumze nyinyi. Nyie ndio mliochaguliwa kwa kusema ilani, mkinadi ilani. Nyie ndio wawakilishi wa karibu wananchi, na nyie ndio mtakao kwenda bungeni kupigania hizi budget, kupigania barabara hizi zipite, zipate fedha. Na tukidanganyana hapa, tukienda kule zikawa hazina mashiko, zitatupiliwa mbali. Lazima tuhakikishe tuna vigezo vilivyojitosheleza. Na mimi niseme tu, hivyo vikao vya kisheria hivyo vya halmashauri, mambo mengine yakiwa ya ovyo yakipitishwa kwenye mkoa nitayakataa. Lakini ni mradi namwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye mkoa huu, ya ovyo nitakataa, kwa sababu at the end of the day tunaona sisi ndio tunahangaika nayo. Mamiradi ya ovyo sisi ndio tunateseka nayo, nitayakataa. Lakini waheshimiwa wabunge, simameni imara. Nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi. Msikubali miongoni mwenu watu wakataka kupeleka miradi, fedha ndogo za serikali, fedha ndogo, kodi za wananchi, kwenda kwenye miradi ambayo haina tija, inatuchafua. Kwa mimi nitapenda, nimesema tufike kwa wakati, tutumie muda vizuri. Tunapoamua maamuzi kwamba kwa kile kidogo ambacho tumepata tunakutumia kwa miradi hiyo, tujiulize. Tukienda tukaweka, wanasema Waingereza sunshine test, tukaweka eneo la wazi wananchi waweze kutoa maoni yao, watakubaliana na mapendekezo yetu kwamba tumetumia nafasi yetu vizuri, tumetenda haki, tumetumia hekima. Ukiona una shaka, basi maamuzi yao tusipitishe.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.